Disappointed, umechukia kwa sababu ulipanga ulime labda mita 10 kwa 10, alafu ukajikuta umelima mita 6 kwa 6, itakuumiza moyoni. Lakini ungepanga kulima 6 kwa 6, ungerudi nyumbani kwa furaha kwamba nimekamilisha.
Unajua kuna muda hata malengo tu madogo kukamilisha shughuli.
Changamoto. Sasa wewe unajipimiaje mzigo ambao unajua kabisa utoboi?
Mtazamaji wa Rabi TV, hii ni Morning Victory kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa. Tupo wawili leo, nina pea.
Mm.
Mimi ni Georgina Mwatatu nikiwa na Ebeni Miti Mingi. Una nafasi ya kusoma ujumbe wako kupitia namba simu ambayo unaiona kwenye runinga yako sana yote ambayo tunakuwasilishia siku hii ya leo.
Na.
Nilikuwa najiuliza, nikasema nitaenda kumuuliza na Ebeni hata na Mwanaidi pia.
Mm. Aha.
Hivi ukiachwa unachukua jukumu gani? Yaani kipi ambacho utakifanya kwa haraka haraka?
Ukiachwa na nani?
Ukiachwa na mpenzi wako, mke wako, yani hivyo whatever.
Na nani? Nikiachwa na mpenzi wangu, hatua ya kwanza ni kufanya calculation. Yaani how much nimepoteza, kiasi gani nimepoteza, kuondoka kwake kumeniharibia kiasi gani. Hilo ndio jambo namba moja.
La kwanza.
Nimeamka nimekutana na text, me and you it's over. Itazama ile message vizuri, ni yeye, okay? Na hakikisha kwa sauti, nimpigie, ni yeye kweli? Kama ni yeye kweli, basi naanza kuangalia kuondoka kwake kutakuwa kumeniathiri mimi kiasi gani physically, kabla ya kihisia. Kihisia lazima tu nitakuwa nimeumia moja kwa moja, lakini kwenye hivi vitu vingine, material things, nitakuwa nimepoteza nini? Je, ameondoka na sehemu kiasi gani ya mali zangu? Ameondoka na nini? Nikishagundua hajaondoka na mzigo mkubwa, nitajibu tu kwa kifupi sawa, alafu maisha mengine yanaendelea. Lakini pia inategemea, inawezekana huyo mpenzi alikuwa ni pasua kichwa. Kwa hiyo siku alivyokuambia it's over, unasema jamani nilikuwa nasubiri lini itokee.
Alhamdulillah, mikono nyanyua juu.
Angeniua yule. Yeah. Kwa hiyo ndio hivyo kwangu mimi lakini.
Mimi nikadhani labda utaungana na Manik Ali kutoka India. Huyu ni raia wa India.
Mhm.
Taarifa yake kidogo imeweza kunishtua.
Amefanyaje huyo?
Jamaa wametengana na mke wake, wakapeana talaka rasmi.
Mm. Mm.
Sasa kila mmoja atakuwa huru na kuendelea na mambo yake.
Mhm.
Jinsi gani ambavyo kutaka kuonesha umma kwamba nimefurahi
Amefurahi kuachana.
kuachana na mke wake. Sasa nataka aoneshe umma sasa wote.
Mm.
I say mimi nimefurahi sana.
Mm. Mm.
Inaonekana labda mke wake alikuwepo shida.
Mm. Alikuwa ni shughuli kweli kweli.
Shughuli.
Mm.
Jamaa kakusanya ndoo zake za maziwa, katoka nje kibarazani, akaanza kuoga maziwa.
Kazini kuna kazi. Mm. Mm.
Huku akisema kwa nguvu, niko huru, niko huru. Anaoga maziwa.
Na hiyo imetafsiriwa kwamba ni furaha.
Imetafsiri ikiwa kama vile ni kitendo cha furaha. Amefurahi kwa sababu na kile ambacho alichokuwa akiendelea kukiongea kwamba niko huru, niko huru.
Mm. Umewahi kusikia mtu yule anatuonesha ana furaha lakini moyoni analia? Umewahi kusikia sentensi ya namna hiyo?
Ndio.
Bila shaka umesikia pia simulizi ya sungura baada ya kurukia ndizi kwa muda mrefu na kuzikosa. Neno lake la mwisho lilikuwa sizitaki mbichi hizi. Kuna wanadamu ni wepesi wa kuonesha hisia zao kama wameumia, lakini wengine ni wana ile roho ya kusema be a man, be a man. Yaani umeumia lakini unataka kuonesha kwamba wewe hujaumia, unataka kuonesha kwamba fresh tu. Sasa huyu ndugu yangu sawa, tunamripoti hapa kama mtu alieleza kwamba yeye amefurahia kuachana na mke wake, lakini kwa kitendo cha kwenda kuoga maziwa hadharani, hilo ni shida ya akili, unajua.
Amefurahia.
Kwa sababu yalikuwepo mambo mengine ambayo tunaamini angefurahia katika namna ambayo ya kibinadamu bora tu.
Alafu
Ya kwenda kuoga maziwa hadharani, eti jamani, kwani mlivyokutana huko mkazungumza bana tuoane, nani ulikuja kumtangazia nani?
tangazia mtu. Mimi nilipiga hesabu zile ndoo za maziwa zile nikasema da, kifanya biashara hapa napata shilingi ngapi?
Aha. Mm. Lakini mbali na hapo, hayo maziwa angeamua kuwapa watu wanywe, angepata afya.
Sasa
Mm. Amechanganyikiwa huyu, tunamfariji tu, tunamwambia, tunasema eti amefurahia kuachana na mwenzake.
au ni miongoni mwa watu wenye afya ya akili.
Yaani huyo tayari changamoto.
Tazamaji, nafasi ya kutuma ujumbe wako sana yote ambayo tunakuwasilishia siku ya leo, na wewe utuambie kwa nafasi yako, ukiachana na mpenzi wako, ukiachana na mke wako, ukiachana na mume wako, unachukua hatua gani kwa haraka haraka?
Mm.
Tuma ujumbe wako kupitia namba ya simu ambayo unaiona kwenye runinga yako. Ebe, ni wiki ambayo imeweza kupita katika mkoa wa Mbeya pale ambapo